Cha kwanza kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umesha salama na nimejionea wenyewe mchezo haukuwa rahisi, especially ukiangalia na ni mchezo ambao ulikuwa kwenye hali ya matope kidogo, picha ilikuwa rafiki sana, lakini bado tulipambana tukatengeneza nafasi, lakini goli zikakataa kuingia. Lakini yote kwa yote nashukuru Mungu, mwisho wa siku tumeweza kupata goli moja.
Mwalimu, bado eneo lako la mwisho kwa maana eneo la ushambuliaji limekuwa likipoteza nafasi nyingi sana. Unadhani shida iko wapi? Kwa sababu kikosi chako kuanzia eneo la nyuma, katikati inatoka vizuri, lakini ikifika eneo la mwisho imekuwa ni tatizo zaidi.
Ya, ni kweli na tumekuwa tukijaribu kulifanyia kazi kwenye training kila wakati na tunarudia rudia kila wakati. Kikubwa nasema kwamba pengine pia na utulivu au kujua ni wakati gani hapa ni shoot, wakati gani hapa nimwekee mwenzangu ascore goal. So ni vitu ambavyo tunaenda kuifanyia kazi. Lakini kikubwa ni kwamba nashukuru Mungu kwamba kama ulivyosema tunatengeneza nafasi kweli, lakini kuzitumia zile nafasi kidogo inakuwa ngumu. Pengine na utulivu na kwa kidogo sio mzuri sana. Kwa hiyo bado naenda kufanya kazi, naamini kuna siku hata kujitulia vijana mtu atapigwa hata goli 3 mpaka 4.
Mwalimu, ni ushindi wa tatu kati ya mechi nne ambazo mmecheza hivi karibuni. Labda unaweza ukasema ulichokuwa unakitaka kimeanza kulipa au na tunaweza kusema kwamba sasa mmejipata?
Ya, at least kwa kiasi fulani inatia moyo kwa maana kwamba ile sema nini pengine confidence inazidi kuongezeka. Unajua unapokuwa unapata matokeo mazuri, kwa hiyo confidence kwa vijana inaongezeka. Na kikubwa hata mchezo leo tumwambia tujitahidi tushinde mechi. Tusijiangalie kwamba tuna timu ya daraja la pili au na kombe la FA, tupambane tushinde mechi. Tunaposhinda mechi tuzidi kujenga confidence kwa vijana, kuzidi kujiamini zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba ushindi huu pia utatupa chachu kwa mechi ambazo tunaelekea sasa Dar es Salaam.
Mwalimu, dirisha dogo li karibu kufunguliwa, tutegemee kuona maingizo mapya kwenye kikosi chako?
Ya, lazima tuongeze nguvu, lazima tuongeze nguvu kwa maana kwamba unajua tumekuwa na mapungufu baadhi ya sehemu. Kwa hiyo tunapoongeza nguvu naamini hawa watakao kuja wataongeza nguvu zaidi. Mbali ya kuongeza nguvu pia timu itakuwa na ushindani. Nadhani unaona hata kwenye benchi letu na kwenye position hizi kuna sehemu zingine za mapungufu. Kwa hiyo lazima ongeze watu ambao watakuja kuleta ushindani. Wengine ambao wengine kama kina na Kibinge, kina Arteta bado wako mpaka leo bado wako majeruhi. Kwa hiyo huwezi kuwategemea sana kwa kiasi asilimia kwamba atacheza. Kwa hiyo lazima tuongeze maingizo mapya tulete ushindani ndani ya timu.
Labda mwalimu, mpaka sasa hivi wachezaji wengi wamehusishwa na Pamba kwenye kuelekea dirisha dogo. Tumesikia majina mengi kama kina Kiombo, kina na baadhi Kevin Yonda na Deus Kaseke.
Kevin Yondan, Deus Kaseke pia.
Labda wewe kama mwalimu ambaye ndio unasimamia benchi la ufundi unazungumzaje?
Mimi nadhani vyombo vya habari wakati mwingine vinatangaza tu kutangaza kwa kujifurahisha pengine, kwa sababu ukweli uko wazi. Ukweli mchezaji ambaye unamuona yupo kwenye training hapa, ambaye tuna train naye, najua yuko tuko tayari kwenda naye kwenye vita huko mbele ya safari, kwenye dirisha dogo ambalo linakuja kufunguliwa. Na wengine ambao nadhani ambao wanasikia wamesajiliwa au wamesajiliwa tutawaona huko mbele ya safari. Tusubiri tuone tarehe 15 dirisha linafunguliwa, basi tujue wachezaji ambao tutakuwa tumeongeza. Lakini tunategemea kuongeza wachezaji ambao wanakuja kuleta ushindani ndani ya kikosi cha Pamba.
Safari yetu sisi ni nzuri na inaendelea vizuri. Sasa hivi mashindano yameshaisha, yani tushatoka, kwa hiyo tuna focus kwenye ligi. Mechi ilikuwa nzuri pia na mambo madogo madogo lazima yatokee. Kwa hiyo ni moja ya mchezo, sisi tunashukuru mchezo umeisha salama, basi tuna focus kwenye ligi sasa hivi.
Mwalimu, timu yako inatoka vizuri kuanzia sehemu ya goalkeeping kuja sehemu ya katikati, lakini mwisho imekuwa haina maamuzi sahihi, ina maana inapoteza nafasi sana. Unalizungumziaje kiufundi?
Ni moja ya changamoto tulizonazo. Kwa hiyo lakini hilo ni swala la kurekebishika. Kwa hiyo litarekebishika tu sababu linahitaji muda na linahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo litafanyiwa kazi na itakaa sawa tu.
Sawa, pengine kwa changamoto timu yako imetoa changamoto kubwa sana kwa Pamba.
Yes.
Nini siri ya mafanikio ya kikosi chako? Wengi hawakutegemea kama changamoto kwa kubwa kiasi hiki.
Ni nidhamu ya mchezo imetusaidia na ndio maana unaona mpaka tumekuwa hivyo. Lakini singekuwa tuna nidhamu, nadhani kama tungekuwa tumeshatolewa, migoli ingekuwa ishafungwa nyingi toka zamani. Lakini na sisi na timu ilikuwa inacheza kwa nidhamu na maelekezo wanafuata. Nashukuru.
Mmetoka kwenye mashindano haya, nadhani target kubwa ni kurudi kwenye First League.
Yes.
Kikosi kipo vizuri, fitness ipo vizuri.
Yeah.
Nini sasa matarajio ya kikosi chako kuelekea kwenye mashindano ya First League?
Nategemea kwenda kupata ushindi. Yaani hilo nakuhakikishia. Yeah.
Tunaweza tukaiona Moro Kids ikienda ligi daraja la kwanza.
Mungu ni mwema. Kwa hiyo tuachie dakika 90 za mpira zitaamua.